Yusuf Kagoma ni mali halali ya klabu ya Simba. Ni maneno ambayo yameweza kutolewa na Bodi ya Ligi ya Tanzania. Bodi ya Ligi inasema inamtambua Yusuf Kagoma kuwa ni mchezaji halali wa klabu ya Simba, kwani ana leseni ambayo imetoka kwenye mamlaka ya Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini TFF, ambapo ndio wanaoleta majina na leseni zao kuthibitisha kuwa wako halali na wanaruhusiwa kumtumia kwa timu husika. Ofisa habari wa Bodi ya Ligi Karimu Boimanda anasema Simba haiwezi kupokwa pointi kwa kumchezesha mchezaji huyo katika michezo yake ya ligi kwa sababu anacheza akiwa amekamilisha taratibu zote na miongoni na migogoro yote huwa inatatuliwa kwenye kamati za TFF kabla ya wao kuletewa maamuzi yakiwa yamekamilika. Ni Bodi ya Ligi ambao wameweza kufafanua utata ambao ulikuwa unaokabili baina ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga kuhusiana na mchezaji Yusuf Kagoma, ambapo klabu ya Yanga inadai kwamba Yusuf Kagoma aliweza kuchukua hela takriban milioni 30 kwa ajili ya usajili, lakini baadaye mchezaji huyu akaenda kusaini kuna klabu ya Simba kwa milioni 70, ambapo mchezaji huyo alitokea kwenye Singida Fountain Gate ambayo ilikuwa inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezaji huyo aliweza kununuliwa moja kwa moja kwenye klabu. Kwa mjibu wa Boimanda, anasema Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ambao ndio wanaleta majina, yani wanapeleka majina na leseni zao kuthibitisha kuwa wako halali na wanaruhusiwa kutumia mchezaji huyo, huku akiweka sawa zile tetesi za kudai kwamba pengine klabu ya Simba inaweza kukatwa pointi 6 baada ya kumtumia mchezaji huyo kwenye mechi mbili za klabu bingwa za kombe la NBC Premier League kwenye mchezo baina ya Tabora United pamoja na Fountain Gate, ambapo mpaka sasa mchezaji huyo anaweza kutumikia klabu hiyo ambapo leseni alishapewa, na hivyo migogoro yote huwa inatatuliwa kabla ya kwenda kwenye kamati za TFF. Kwa hiyo mpaka sasa Yusuf Kagoma ni mali halali ya klabu ya Simba na hivyo Simba hawawezi kupokwa pointi yoyote. Hayo ni maneno ya ofisa habari wa Bodi ya Ligi Karim Boy. Ofisa habari huyo Boimanda anasema siamini kama kwa dunia ya sasa kuna usajili wa timu mbili. Siku hizi usajili una mifumo yake. Mchezaji akiingizwa kwenye mfumo ulioitwa TMS na klabu moja, hakuna namna yoyote kwa timu nyingine inaweza kuingiza tena jina la mchezaji huyo huyo. Sisi kama bodi tumepewa majina ya wachezaji ambao usajili wao umekamilika. Tunaambiwa hawa wanastahili kutumikia na timu hii na ndio waliopewa leseni na TFF, aliweza kusema Boimanda. Boimanda anasema ukimwona Kagoma anacheza kwenye michezo ya ligi, maana yake amepewa leseni na TFF ambao ndio utambulisho. Mle kuna jina la mchezaji na unaambiwa atatumikia timu gani. Ndio maana nasema hakuna anayelalamika kwa Kagoma amecheza mechi za ligi akiwa hana leseni. Wangesema hivyo ndio tungepaswa kuulizwa kwa nini tunamruhusu mchezaji aingie uwanjani akiwa hana leseni. Boimanda anasema amesema hayo kufuatia utata uliozuka hivi karibuni kwa klabu ya Yanga kudai ina mkataba na mchina wa miaka 3 na Kagoma ambaye anashangaa kuona amesajiliwa pia na Simba wakisema.